Sio magoli basi ni assist kama tulivyoshuhudia kwa Clement Mzize. Anaonesha Young Africans amejaribu kuboresha zaidi kikosi chao. Having a Chama even on the bench. Tunazungumzia mchezaji ambaye mwenyewe kama ana enjoy ile soft life kwamba niko bench lakini naridhishwa na kinachoendelea uwanjani kwa wachezaji wengine.
Na maisha yanaenda uwanjani. Unajua kitu cha kwanza kwa mchezaji pengine anapokuwa bench ni pale ambapo upo bench lakini aliyoko ndani unaona hafanyi vizuri ama ambaye yuko kwenye namba yako, lakini kwenye namba ambayo mtu ndo amechukua namba yako then unaona anacheza anaonesha kitu, maanake hata wewe mwenyewe lazima kuna namna uwezi kuwa na gagaziko kiasi hicho. Lakini kwa Chama naona anaweza kuja kufanya vizuri kwa siku za mbeleni, kwa sababu tu ukiangalia game hizi ambazo amecheza nyingi hizi za kishindani, ameanzia kutokea bench na anaingia katika kipindi ambacho tempo ya timu inakuwa kwanza imepungua, lakini hata timu inakuwa imeshafanyiwa mabadiliko kwa maana ya wachezaji wengineo wengi ambao Young Africans wanawategemea kwenye ubunifu pale mbele wanakuwa tayari wamepungua. Kwa hiyo mzigo huo unakuwa unamwangukia yeye peke yake. Kwa mfano jana approach ya timu pia ilikuwa tayari imeshabadilika kutoka kwenye kupossess, timu ikawa inaanza kucheza kwa kujaribu kupoza mchezo na kuvizia zile nafasi kuzitumia. Ndipo Chama anaingia kwenye nafasi ya Aziz Ki. Waliokuwa pembeni yake ni Clement Mzize nakumbuka na Musonda Kennedy, ndio walikuwa wanatokea maeneo ya pembeni. Hawa ni wazee wa mbio mbio, wameshazoea zile movements mbio nyingi. Hata kuna pasi moja nilikuwa naona ilikuwa imepigwa, nadhani ilikuwa kwa Mzize. Ilikuwa ni issue ambayo ni kuswitch tu kuhamisha upande ambao alikuwepo Chama na hakuweza kumuona. Kama sio Mzize alikuwa ni Musonda yule. Kama kumbukumbu zangu zitakuwa sahihi. Hakuweza kumuona upande ule wa kushoto. Chama alikuwa ameomba ile pasi kwa muda mrefu sana kama unakumbuka.
Msonda, Msonda, Msonda. Aha, ule muda ana mind.
Mpaka
Mpaka alinyosha mikono hivi
Nafikiri alikuwa
nakumbuka tunaangalia
akawa
mwenyewe.
mechi hapa, nikamwambia Chama mpaka amekasirika.
kama amekasirika kwa sababu alikuwa hajamuona upande ule. Lakini kwenye nafasi kama zile akiwa na Simba Sports ndio ilikuwa nafasi ya kumuona Chama yuko wapi, yupo kwenye space, ana muda pale tayari kwa sababu walinzi walikuwa mbali, ilikuwa ni issue tu ya kuswitch apatiwe ule mpira then yeye aweze kutengeneza nafasi, kwa sababu hicho kitu tayari ni kitu ambacho anakiweza moja kwa moja. Lakini naamini kitu kimoja, hata hao ambao wanacheza nao wanakuwa pembeni yake, wakipunguza ile mikimbio wakampa zile pasi, yeye ndo aamue pale mbele, aamue kitu gani cha kufanya ubunifu, ataenjoy sana.
Okay,
Kwa sababu kama unakumbuka jana ndo tukio moja hilo hilo tukapatiwa pasi ambayo ilikuwa imetoka kwa Mzize, kamwekea katangulia, anajikuta tu mpira huko mguuni Mzize tayari huu hapa, yeye ni kuscore kufunga.
Okay.
Kwa hiyo yule ndo Chama ambaye tumemzoea, tunamjua.
Okay.
Kwa hiyo hata katika mechi za mbele kama anaweza kuanza katika kikosi cha moja kwa moja ambacho ndo kile ambacho kinakuwa kinaanza na tempo ya mchezo, naamini watapata mengi zaidi kutoka kwake, kwa sababu tayari ni mchezaji ambaye amethibitisha yeye ni wa daraja gani.
Okay. Hili ni jambo ambalo unaweza kusema kwamba ni la muda. Mwalimu maybe anataka aanze kumuingiza kwenye kikosi cha kwanza taratibu taratibu.
Taratibu taratibu.
Ni kawaida sana ukienda kwenye jamii ambayo wewe mwenyewe pia umekuwa ni mgeni, lazima uanze kusoma utamaduni wa pale, si ndivyo?
Sahi. Yes.
Japokuwa kwa ligi ya Tanzania yeye sio mgeni, ila
Sio mgeni. Mimi nafikiri
Kusema sio mgeni.
ugeni wake ni kuwa mwananchi, kuwa
Mwananchi.
yes.
mwananchi, yani ndani ya kikosi cha Young Africans.
Yaani ugeni pale ni vitu viwili labda.
Aha.
Ugeni unaozungumzia kuwa mwananchi, lakini na ugeni wa pressure.
No pressure.
Pressure aliyokuwa nayo, yani pressure za aina mbili tofauti. Pressure aliyokuwa anaipata akiwa Simba ni tofauti na Simba zote za aina mbili. Yaani pressure aliyokuwa anaipata Simba ikiwa kwenye ubora, maana yake ikitokea amefanya vibaya, kuna watu wanamharas, lakini pressure ambayo Simba ikiwa inafanya vizuri, alafu yeye na yeye yupo kwenye ubora, watu watataka muendelezo. Ikionekana amezingua, watu wanamharas. Lakini akaja kwenye Simba ambayo haikuwa na ubora karibia miaka mitatu ambayo Young Africans amedominate kufanya vizuri, maana yake alikutana na pressure aina nyingine kwamba Simba ndani ya msimu mzima ukionekana umezingua, au Simba ikionekana haina ubora ndani ya msimu mzima au misimu miwili mpaka mitatu, inakuwa ni Simba aina gani hasa kwa upande wa mashabiki. Kwa hiyo hata amekuja kwa Young Africans, ubora ambao ameukuta upo ndani ya Young Africans ni tofauti na ubora ambao aliukuta akiwa na Simba. Kwa hiyo hizo ni pressure za aina mbili tofauti.
Okay, anyway.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unaweza kuona baadaye ndio vinakuja kumhukumu, lakini kwangu mimi naamini kama ulichokizungumza kwamba Mwalimu Miguel Gamondi anachokifanya ni kutaka kwamba namna ya kuyazoea mazingira isiwe kwa uharaka sana, kwa sababu kuna muda unaweza ukatarajia kikubwa zaidi kulingana na ubora wa timu ilivyo, afu ukampa nafasi, ikionekana amezingua, lazima itaonekana kama ni sajili ya kisiasa kama tulivyokuwa tunazungumza.
Okay, anyway, nina imani kwamba wakati mwingine kwenye safari hasa hii ya mafanikio kwa upande wa football unahitaji kuwa na top quality players.
Muhimu, muhimu, muhimu.
Si ndivyo?
Yaani huo ndo mwanzo wa timu kufanya vizuri kabisa.
Chama ni mchezaji wa daraja la juu sana. Huyu ni MVP 2019 2020. Ukijaribu kuangalia yupo kwenye timu ambayo ina wachezaji wengi wenye ubora. Jana nikaa nagusia hapa.
Sahihi.
Inawezekana Aziz Ki asiwe mchezaji wa kumaliza dakika 90 kama kipindi cha nyuma. Dakika zake kani 70 akawa anatolewa 70, 75 Chama na
Au 75.
Aingia.
anaingia. Lakini kuna game ambazo Chama atapata nafasi ya kuanza.
Yes.
Ukiangalia style of play ya Yanga saizi, Hutakiwi kuwa na abiria uwanjani. Japokuwa wakati mwingine Aziz Ki anakuwa kama abiria hivi. Ila kuna moment fulani akizifanya.
Na uabiria unapopata kwa Aziz Ki ni sehemu moja tu. Akifanya tukio, yani akiwa anataka kuataki, yeye yuko na mpira. Akipokwa mpira, hapo unamuona abiria. Hajishughulishi.
Mfano goli alilofungwa Yanga jana.
Goli ambalo amefungwa Yanga jana na Azam.
Mpira umeanza kupotea kwake.
Na alienda kumplace, nafikiri alikuwa ni Blanco yule mshambuliaji. Alichokifanya ikampokonya mpira. Aziz Ki akawa hana habari. Yani kaachana na haya matukio. Kuna muda yeye huwa anataka kutake advantage kupitia kwa mwamuzi, kwamba labda mwamuzi aamuru iwe faulo, lakini mwisho wa siku unakuta ni fair challenge ambayo kama amefanya jana Blanco.